Jina naitwa Aline Niyonzima. Mimi nakuaga Mrundi, naolewa na Mkongomani. Nina mume mmoja na watoto watano. Ningependa mume wangu kwanza asimame. Na kama mlivyomuona yule mama ambaye anakaa pale ndio mama yangu Mzachema. Na ametuzaa wa sita, lakini tuko watano leo. Na baba yangu amefariki, lakini yote ni mapenzi ya Mungu. Leo tutajifunza neno katika kitabu cha Warumi 1 mstari wa 16 hadi mstari wa 17. Tamuomba yule aliye tayari, sasa huku kwa vijana, wa mama na wa baba, leo naomba mtulie. Watakaosoma leo ni vijana wetu. Na kama uko tayari wewe kijana ungesimama utusomee neno la leo.
Na Biblia kama na simu.
Hakuna aliye tayari?
Warumi ngapi ngapi?
Tusome Warumi 1 sura ya 10, Warumi 1 mstari wa 16 hadi 17. Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. 17. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Amen.
Amen. Na kichwa cha neno la leo ni usione aibu juu ya Injili. Tutakwenda kuomba. Baba uliye juu mbinguni, kwa asubuhi ya leo tuko mbele zako. Tunashukuru sana kwa kutualika kwenye uwepo wako. Baba mtakatifu, mimi niliye hapa nasimama kama vile chombo chako, ila wewe utamalaki ndani yangu na neno litakalotoka kinywani mwangu liwe lako. Ninaomba na kuamini kwamba utatembelea kila mtu yoyote aliye mahali hapa, na hili neno atalipokea kwa uwezo wako na atawapelekea watu wengine. Naomba na kuamini ni kupitia jina lako. Amen. Tukiona mstari wa 16, nitaanza kwanza na mfano kidogo. Mimi natumika kazi ya social worker. Nilikuwaga mwalimu lakini niliacha, kwa sasa natumika na familia ambazo zimenyang'anyiwa watoto. Kila siku nakwenda kutembelea familia tofauti kuwasaidia kwa tatizo moja au mbili. Lakini hapo nyuma nilienda kutembelea mama mmoja. Mama mmoja nikamuuliza historia yake, akasema mimi na mtoto wangu tuna shida sana, na maana ndio maana walimtoa kwenye nyumba. Kuingia kwenye hiyo nyumba nikaona maukuta, ukuta zote zina nembo ya kishetani, nyumba nzima. Nikasikia mwili unasisimka sana, mwili ukasisimka. Lakini namshukuru Mungu na kuaga na Biblia kwenye kochi langu la kazi. Nikasema kama yeye huyu anamwamini huyu Mungu wake, sasa mimi na mimi nitafanyaje? Nikafunga macho, nikaomba, nikamaliza. Ndio nikamuuliza, habari, wewe ulizaliwa huko unaamini huyu shetani au? Akaniambia hivi, mimi nilikuwa ninaokoka. Nilikuwa katika kanisa moja na nilikuwa nikihubiri, lakini matendo ya watu wa kanisani walionifanyia yalinivunja moyo hadi leo nikaja kugeukia hivi. Ndio nikamwambia, yani kwa lile neno ambalo ulilolisoma lote kwenye Biblia, je, ulienda na matendo ambayo watu walikufanyia? Eti ndiyo. Nikamwambia hakukuwa unamjua Mungu, unajua Biblia, ulikuwa haujui Mungu mwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kwa siku tunakuwaga tunakutana na watu ambao wanatukatisha tamaa kila siku. Lakini kama Wakristo tunavyojijua, tunapaswa kusimama kiimara.
Tusikatishwe tamaa na mambo ya dunia na walimwengu ambao wanatukatisha tamaa. Amen. Katika mstari wa 16 Paulo anatumia neno kwa maana au kwa sababu. Yeye Paulo anatuonesha kuwa hana aibu juu ya Injili. Hana aibu hata moja juu ya Injili. Kwa nini? Kwa kuwa Injili ni nguvu ya Mungu, na nguvu ni hiyo ndiyo sababu tuko hai leo, kwa juu ya nguvu ya Mungu. Sasa kwa nini tuisikie aibu hiyo nguvu ya Mungu, hiyo Injili ya Mungu? Tunajua kwa ajili ya Injili ni neno la Mungu, na neno la Mungu tunajua kwamba ni Yesu Kristo. Si mambo ya Biblia yametamkwa na Yesu. Sasa kwa kuwa hili neno ni la Mungu na hili neno ni Yesu Kristo, ukataapo hili neno unamkataa Yesu Kristo. Bwana Yesu atuhurumie. Na tukumbuke anatuambia kuwa tutakapomkana mbele za watu, na yeye atatukana wapi? Mbele ya Baba yake. Hiyo mnaweza itafuta katika Mathayo 10:33 kwa muda wenu. Tunashuka kidogo, naweza kuomba unisomee tena mstari wa 17.
Tusome mstari wa 17 wa kitabu cha Warumi sura ya kwanza. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Amen.
Amen. Hilo ni neno kuu. Mimi ni mwenye haki. Kwa nini? Kwa kuwa namjua Mungu. Na sisi tumebahatika kwa katika hili kanisa, sio niseme ni bahati, ni neema. Tumeneemika. Baadhi ya wengi najua mshaka tembelea madhehebu tofauti tofauti. Ukifika kule unajisikia hapana, hapa hakuna uwepo wa Mungu. Lakini kama unaamini unapoingia katika hili dhehebu huwa unajisikia tofauti kwa kuwa Roho Mtakatifu yuko hapa. Mpepee Bwana Mungu. Amen. Sasa pale Paulo anatukumbusha kuwa Injili ni habari njema. Habari njema. Kwa mfano naweza nikakupa habari njema, mzazi akijifungua sina kuaga ni habari njema. Na neno la Mungu lichukuliwe vile unavyoisikia, ukisikia fulani amejifungua. Na neno la Mungu tukue na ile shauku ya kulipokea vile vile kama habari njema kwa kila siku tunapopumua, tunapoamka, tunapokula, kazini, shuleni, tuendelee kuipokea habari njema na kuwapa wengine waikule ile habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa kila Mkristo anayeamini na kukiri nguvu ya Mungu, sio tu kwa hawa wachungaji. Nikimaanisha hivi, naongeaga na watu wengi kwenye kazi yangu, nina nafasi ya kuongea na watu wengi, na hata kwenye community yetu ya Kiafrika naongeaga na watu wengi. Watu wengi wana aibu, aibu kubwa juu ya Injili. Inasikitisha sana. Tukiona kwenye ulimwengu unaelekea leo, sio muda wa kuwa na aibu juu ya Injili. Tunafikiria kutangaza Injili ni hawa wachungaji ambao wanakaa hapa mbele. Sio lazima ujue hiki kitabu kizima. Mimi sikijui hiki kitabu kizima, lakini kwa lile lichache ambalo ninalijua, namuomba Mungu niongoze nitakapokwenda, nikipata nafasi niongezee tu kimoja. Amen. Tuache kusikia Injili, aibu juu ya Injili. Kazini tunatumika na watu wanaotoka katika nchi tofauti, wana maaminifu tofauti. Nikiwapa mfano Waislamu. Waislamu anaposafiri Muislamu hakosagi mkeka wake, anatembeaga na mkeka wake. Anajua muda fulani tu kienda nitaenda kwenye lile kona na nitapiga magoti na nitasali. Lakini sisi tu ukikuwa kwenye airport tuna Biblia umejificha ficha ili watu wasikuone. Je, haujasikia aibu Injili? Unaisikia aibu Injili. Kwa nini wao?
Waitetee imani yao. Na sisi ambayo tuliokoka na tuna imani kubwa na tunamjua tunayemtumikia ni nani, tusitetee imani yetu. Bwana Yesu atuhurumie. Kwa kuwa nikijua aliye ndani yangu, kwa nini nisikie aibu ya kutangaza Injili? Katika Wafilipi 4:13, kwa atakayetafuta mbio mbio atusomee pale.
Wafilipi 4:13.
Ndiyo.
Some Wafilipi 4 mstari wa 13 nasema hivi: nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Amen.
Amen.
Mambo yote, sio moja mbili tatu. Mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sasa unapofika sehemu unajisikia una ubaridi ubaridi, au unaongea na marafiki zako wanasema mambo ambayo hayaeleweki, na wewe unaujua ukweli wa Mungu. Ndugu yangu, ukumbuke utayaweza yote katika yeye akutiaye nguvu. Muombe tu akuimarishe. Haleluya.
Amen.
Amen. Twende kusoma katika Timotheo wa pili 4 mstari wa 2 hadi wa 4.
Timotheo wa pili.
Sura ya 4 mstari wa 2 hadi wa 4.
Tunasoma Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2 hadi wa 4.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. 3. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. 4. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa maono yangu, Paulo angekuwa angali leo na kanisa la leo tungepata barua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tungepata barua. Kwa nini? Tunayasahau aliyoandika. Tunayasahau. Haya maandishi yako hapa juu ya kutukumbusha sisi wa Kristo kila siku. Ukisikia una sita sita, jamani usitumie utafiti wangu, nenda katika kitabu cha neno la Mungu uyaone hapa ambapo nina sita nifanye nini? Je, haya yanayopitikana leo ni ya kawaida au sio ya kawaida? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mifano leo mnaona kwenye vyombo vya habari kila siku, ajenda za sasa ni ajenda za kuvuta injili ya Bwana ifutikane, ifutikane, yani isisikilike mahali pote. Kama wewe hauna woga na lile, anza kumuomba Mungu. Tuanze kumuomba Mungu. Zamani walikuwa wakijificha, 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 lakini leo tunayaona wazi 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 kupinga injili. Hadi wengine hata makanisani mengine hivi wanahalalisha ndoa ya mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanamke kuoana. Na wengine wanasema kwamba Yesu ni mtu wa baba, ni mtoto wa baba wawili. Bwana Yesu awahurumie. Unakuta mchungaji anasikia aibu ya kutangaza hilo neno, awaambia hapana, hayo ni makosa. Kwa Kiingereza wanaita blasphemy. Muhubirie ukweli, hata akuchukie, yeye ni nani? Ni mwanadamu kama wewe. Mwambie Injili, usionee Injili aibu. Hata ubaki na mtu mmoja tu kwenye kanisa ambaye anaamini Mungu, hiyo inatosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa yoyote yule anayeamini neno la Mungu, ninakusihi leo, simama imara, tangaza injili ya Mungu kwa haki na kweli, usimpendezeshe mwanadamu. Kwa kuwa unamwona mtu mwingine maisha ambayo anayeishi hali yake, yani hapana, haipendezi.
Lakini kwa kuwa wewe unahitaji kuendelea kuwa rafiki naye, unamwambia ni sawa tu, Mungu anakukubali jinsi ulivyo. Hapana, anaichukia hali yake. Anaweza akampenda, lakini anaichukia hali anayoishi. Mwambie ukweli. Bora upoteze ulimwengu wote, lakini uwe na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazazi, hasa wazazi wa kwenye hii district ya Washington, sijui kama mnafuatilia habari za vyombo vya habari. Hapa ilikuwa mwezi wa 5, kulipitikana maandamano mengi sana. Mimi kipindi nilisoma, nilikuwa nasoma pale Grand Canyon, inajulikana kama ni university ya Kikristo, na tulikuwa tunaruhusika kufanya stage hapa kwa Washington District. Lakini mwezi wa 5 walifanya maandamano, zile university zote za Kikristo zisiwatume wanafunzi wao kufanya stage hapa kwa Washington District. Nyinyi mkilala, shetani yuko anatembea, anatumika kila siku na anawatafuta wana taifa la kesho. Walichukua wa board member wote waliokuwa wanamwamini Mungu wakawatoa. Bwana Yesu atuhurumie. Wakawatoa. Napenda niulize, je, kuna mzazi ambaye ana mwanafunzi Washington District alienda kufuatilia? Na labda haiko juu ya uwezo wetu, lakini wazungu walisimama kiimara kwenda kwa maandamano wengi sana. Baba na mama, mnaweza kuwa mna kazi ambazo zinachosha. Fuatilia masomo ya wana wetu. Yule mwalimu anayemfundisha kule shuleni, haujui anamfundisha nini. Kila siku mtoto akifika nyumbani muulize, mwalimu wako yukoje? Walimu waliokuwa wanasimamia imani yao wametoka wengi. Nilikuwa na marafiki wengi wameacha kazi. Wameacha kazi. Haruhusiwi kusema neno la jina la Yesu. Haruhusiwi. Kulikuwa zingine masomo walikuwa wanaruhusiwa kuomba kabla ya masomo hayajaanza. Yote yamefutwa, hakuna kuomba tena. Unakuta baba anakuja anavaa wigi lake kama mwanamke, ndio anasimama mbele ya watoto yuko anawasomea kitabu. Sasa kwa nini wewe usikie aibu injili ya Mungu na wakati yule anayemtumikia shetani yuko mwazi kila sehemu, kila kona? Bwana Yesu atuhurumie. Tufuatilie masomo ya watoto kabla hawajaeneza miaka 18, wako chini yetu. Kwenda na kurudi kwao, wako chini yetu. Na ukiona kuna kitu ambacho hakikupendezi, nenda ukambadilishe mwalimu, mwambie huyu mwalimu anavyofundisha haviendani na imani yangu, sipendi mtoto wangu awe katika hii klasi, mtoe. Wewe mzazi bado una haki juu ya mtoto wako. Fuatilia. Fuatilia. Kingine, vyombo vya habari, zile YouTube ambazo hujui mtoto anapiga kelele unampa simu, chukua. Commercials ziko zinapita kwenye ile simu, wewe unaziona? Hauzioni. Vitu vya aibu kwa watoto kujua. Na watoto ni watu ambao wako kwa Kiingereza wanasema curious, ambao wanataka kujua, na atafuatilia na atajua. Tafuteni nafasi kila siku. Baba hauko mchungaji, mama hauko mama mchungaji, lakini tafuta nafasi kila siku. Hata ni mstari mmoja wa Biblia, wasomee watoto.
Uwafundishe yaliyo ya Mungu. Ulimwengu utafanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ulimwengu tunaoishi sasa, sio muda wa kusikia nini aibu. Sio muda wa kusikia nini aibu. Aibu. Kipindi cha corona ndio ile kipindi cha Black Lives Matter, kama wengine mnakumbuka. Mliona watu ambao walikuwa kwenye maandamano wengi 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 wamevaa mask, lakini kanisa zimefanya nini? Zimefungiwa. Sikuonaga mtu ambaye alisimama twende kufanya maandamano juu kanisa zifunguliwe. Kule walikuwa wakiruhusu watu wa maandamano ya ulimwengu walienda kufanya maandamano. Sawa, kwa sisi sio nchi yetu, na bado mengine yatatokea kama COVID-19. Wachungaji muwe tayari tafadhali, hata kama kutakuwa mtu atakayejitoa kwa nyumba yake, tukutane Jumapili tuombe. Shetani anatumika usiku na mchana. Tusisikie aibu Injili. Bwana Yesu atuhurumie. Samahani sana kama ninawaweka kwenye mawazo magumu sasa hivi. Nawakumbusha tu. Nawakumbusha. Na kama mtu akikuchukia unapomhubiria, ndugu yangu, usijali. Mara nyingi yule mtu anajua anachokifanya ni kosa. Anakitambua hii maisha yangu haimfai Mungu. Kwa muda mwingine utaisikia hasira na achana naye, mimi hata nisikiaga tena. Ndugu yangu, muombe. Muombe. Tusikuwe tu watu wa kuombea familia zetu. Ombea ndugu yako, rafiki yake asiyemjua Mungu. Ndio kazi yetu sisi ambao tunamwamini. Tunapaswa kuwaombea watu wote bila kuchagua. Waombee wote. Tutakwenda kumaliza na kitabu cha Yohana 15 mstari wa 18.
Yohana 15.
Mstari wa 18.
Yeah. Tusome Yohana 15 mstari wa 18. Iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi.
Sasa yeye Yesu Kristo ndiye aliyetukufia msalabani. Je, hata siku saa ile ya mwisho alimkana Mungu? Hakumkana Mungu. Na kama ulimwengu wote umemchukia yeye, mimi ni nani tu nikatae kuchukiwa na mtu mmoja au wawili? Tusimame imara, tusije tukapotea na wa ulimwengu. Tuwalete kwa Kristo kwa kuwahubiria Injili kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Na neno letu linaishia hapa.
Amen. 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 Amen.
Ubarikiwe sana dada. Bwana Yesu asifiwe tena. Hayo ndo maneno ya Mungu, ni silaha kwetu sisi wa Kristo. Kwa hiyo tuyatumie kama silaha. Niende kukaribisha tena matangazo ya pili. Karibu ndugu kwa matangazo.